Shirika la Madini la Taifa la STAMICO limesema kuwa mpango wa elimu kwa wachimbaji wadogo nchi nzima umeandaliwa kupitia vituo vingi vya mfano vilivyoanzishwa na shirika hilo sehemu mbalimbali, kwa kuwa limedhamiria kusaidia makundi mbalimbali ya wachimbaji wadogo wakiwemo wenye usikivu hafifu. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Venance Mwase amesema hatua ya shirika hilo ni kuhakikisha kuwa makundi yote ya uchimbaji yananufaika na rasilimali za madini.
Mpango wa elimu kwa wachimbaji wadogo nchi nzima, na tutaanza kutekeleza ndani ya mwaka huu wa fedha ambao tunaanza. Lakini kwenye swala la teknolojia, wote mnafahamu, sasa nyinyi wakazi wa hapa, kuna vituo vyetu vya mfano vitatu. Kuna kilichopo Katente, Lwamgasa na Itumbi, ambacho kinatoa teknolojia rahisi kwa ajili ya mchimbaji mdogo kufika pale kuelezewa, kufika pale kuona, lakini kutenda, kwa maana kuleta mawe yake na kuchakatwa kwa kiwango kinachohitajika na kupewa dhahabu. Kwa hiyo ni teknolojia rahisi ambayo wachimbaji wengi wanajifunza pale, wanaenda kutengeneza vya kwao, lakini pia kabla hajafikia hiyo hali, basi anaweza akaitumia kupata hiyo huduma kutoka kwenye Shirika la Madini la Taifa. Swala la kujua mashapo yalipo ni changamoto pia tuliikuta, na mkakati ambao tumeufanya ni kwamba tunanunua mashine za kuchoronga maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo ambazo ni rafiki kwa uchimbaji mdogo, mashine 5, na hivi tunavyozungumza tayari mchakato wa manunuzi umeshakamilika. Tutazipata hizo mashine 5, lakini pia kwa mwaka huu tumetenga bajeti kununua mashine zingine 5 kwa ajili ya wachimbaji wadogo tu. Ni mashine ambazo ni rafiki na hata utumiaji wake mafuta ni kidogo kiasi kwamba hauongezi gharama kwa mchimbaji mdogo. Na kwenye mpango mkakati wetu tumepanga kuendelea kuzinunua hizo mashine na tutaziweka kwenye senta mbalimbali kwa ajili ya mchimbaji mdogo kuzifikia, kuzipata na kutumia, kwa maana ya kuchoronga na kujua mashapo yako wapi kabla hajafanya uwekezaji. Sambamba na hilo pia tumeingia makubaliano na Taasisi ya Jiolojia Tanzania GST kushirikiana kwenye swala la taarifa, kwa sababu wale ndio custodian wa taarifa za kijiolojia nchi nzima. Kwa hiyo pale ambapo mchimbaji mdogo ana leseni akitaka taarifa za awali kama wanazo, basi tunashirikiana tunampatia ili mchimbaji mdogo apate pa kuanzia. Kwa hiyo kwenye swala la kujua mashapo yako wapi ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inawapotezea wachimbaji wadogo mitaji, lakini tayari tumeshakuja na huo mkakati ambao tunaamini utatatua hiyo changamoto. Na ya mwisho ilikuwa ni kukopesheka. Mchimbaji mdogo alikuwa aaminiki na mabenki, na hii pia inachangiwa na changamoto ambayo nimetoka kuizungumzia. Kama huna taarifa zilizohakikiwa na mabenki hawakuamini. Kwa hiyo hilo tumeingilia kati, na Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutaarifu tu, tuliongea na taasisi za fedha nyingi, tukawaeleza umuhimu wa kushirikiana na wachimbaji wadogo, kuwasikiliza, lakini pia kupitia Shirika la Madini la Taifa ambalo lina wataalamu pia watasaidia kufafanua taarifa mbalimbali za wachimbaji wadogo, na hivyo waaminike na wapewe mikopo wakachimbe, wapate pesa, na hata mabenki wanufaike kwa kupata mikopo. Na hatua ambayo tumefikia tayari tumesha saini hati za makubaliano, Memorandum of Understanding, na benki tatu kubwa. CRDB wako hapa, tulisha saini nao, NMB tulisha saini nao, na KCB tulisha saini nao, na sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kusaini pia na NBC pamoja na Standard Chartered. Lengo ni kuhakikisha kwamba Shirika la Madini la Taifa linakaa katikati kumuunganisha mchimbaji mdogo na taasisi za fedha. Mchimbaji mdogo akija na taarifa inapitia kwetu, tuna wataalamu wanaichakata, wanaiweka vizuri ili iaaminike kule benki. Mabenki wakitaka kuuliza kitu cha kitaalamu, sisi tunamzungumzia mchimbaji mdogo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaondoa gap la uelewa, kuwe na uelewa sahihi na mchimbaji mdogo aaminike na akopeshwe.
Hata hivyo, Wadau wengine wa sekta ya madini mkoa wa kimadini Mbogwe, akiwemo kaimu mwenyekiti wa kikundi cha Isanja Badugu kinachosimamia mgodi wa Nyakafuru, Sanhudu Mpiga Hodi, wamepongeza hatua ya shirika hilo kuwajali wachimbaji wadogo.
Naitwa Sangudi Hamisi Mpigahodi, makamu mwenyekiti wa mgodi wa Isanjabadugu Nyakafulu. Hafifu wa kusikia kwa kuwasaidia vifaa vya uchimbaji. Kwanza nishukuru tu serikali kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko. Tuseme tu kwamba wale watu wenye uhafifu wa kusikia, awali sisi kama mgodi tuliwapa eneo la uchimbaji, lakini STAMICO wao wamewapa vifaa vya kisasa vya uchimbaji. Tunawashukuru sana kwa msaada walioweza kuwapa, lakini sisi kama mgodi tutahakikisha na sisi tunawezesha kwa namna moja ama nyingine, ili lengo na madhumuni ya hawa watu wenye kikundi yaweze kutimia. Tutahakikisha na sisi kwa nafasi yetu tunawapa misaada ya hali na mali.
Sisi tukiwa walezi na watu ambao tunafanya nao shughuli hizi kila siku, tumekuwa tukiona na tunatambua namna ya kipekee kabisa shirika linavyoshika mkono wachimbaji wetu. Lakini pia nishukuru tu serikali kwa ujumla katika juhudi zao za serikali kufanya mabadiliko mbalimbali ya kisheria ambayo yamewezesha wachimbaji wadogo, uanzishaji wa masoko na juhudi zingine mbalimbali, uanzishaji wa vituo vya mfano. Tunaona kabisa sasa hivi ukienda kituo cha Katente ambayo ni Katente Demo Center, utaona kwamba wachimbaji wameamka. Ni kituo kinatumika vizuri na elimu inawafikia kwa upana kabisa. Lakini shirika la madini la taifa STAMICO tumeona juhudi zao mbalimbali na hususani katika ndugu zetu hawa wamewashika mkono tangu 2020 kama kaimu mkurugenzi wa shirika la madini alivyoelezea. Lakini ofisi ya madini pia hatujawa nyuma, tumekuwa tukitembelea hilo eneo muda wote na ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana, na tukiwa kama walezi wao kwa ujumla wachimbaji, tunafanya kazi nao kwa ukaribu mno, na tunashukuru sana kwa kufanya kwa pamoja kazi hii na shirika la madini la taifa.
Simon Mapesa ni meneja wa CRDB tawi la Mbogwe, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu na kubwa wanayoifanya katika taifa letu kuwawezesha wachimbaji wadogo na makundi mbalimbali kuhakikisha wanatumia vema fursa iliyopo kwenye sekta hii ya madini. Lakini sambamba na hilo, nishukuru pia kwa ushirikiano mzuri ambao STAMICO na CRDB Bank tumeingia makubaliano sisi kama taasisi ya kifedha tuweze kuona namna bora kwa kushirikiana nao kuweza kuwahudumia hawa wachimbaji wadogo. Ni katika hatua ile ambayo ni azima yetu sisi kama benki ya CRDB kuchochea uchumi hasa kwa hawa wachimbaji wadogo. Na kazi hii kama ilivyokubaliwa na viongozi wetu kule ngazi za juu kama benki, sisi huku chini kama watendaji tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha tunaifanya kwa uaminifu na kwa nguvu zote na wakati wote.
Kwa jina naitwa Riziki Saidi Lulida, mbunge wa kuteuliwa. Nipo hapa Kahama kuja kushuhudia hili tukio. Kwanza nasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini nimefika hapa? Mwaka 2007 Umoja wa Mataifa, Tanzania ikiwa ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, imeridhia haki za wenye ulemavu kuwa hakuna wa kuachwa nyuma. Hivyo kitendo cha hiki leo kinachofanyika hapa kinawashirikisha walemavu ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu 2022 Umoja wa Mataifa umeazimia katika maazimio matatu. Azimio namba 1 ilikuwa ni innovation and technology kwa disability, haki za walemavu katika vifaa vya kisasa vya kidijitali. Lakini azimio la pili ambalo limeridhiwa mwaka huu 2022 ni empowerment, economic empowerment to disability in terms of business and entrepreneurship, kuhakikisha walemavu wanasaidiwa kiuchumi. Neno uchumi ndio hapa tumekaa katika kikao hiki. Leo nilikwenda kwa mkurugenzi akaniambia, mama, sisi kwa upande wa walemavu tumeamua kuwa nao sambamba kiuchumi na kibiashara, na tunakuomba na wewe uje uhudhurie, uwe mshuhuda na uone nini tunafanya kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Sina cha kusema zaidi ya Mwenyezi Mungu akubarikini wote kwa pamoja. Walemavu ni watu ambao wana uwezo lakini walikuwa hawajapata nafasi. Fursa hii tunaipata kwa walemavu ni fursa ambayo hatutaweza kuiacha nyuma. Ni fursa ambayo itawajengea uchumi, kibiashara na kuweza kupata maisha yao mazuri na kupata maisha bora kwa kila Mtanzania. Tuna usemi wetu katika Umoja wa Mataifa wanasema nobody should be left behind. Kwa kweli sisi hatuwezi kuachwa nyuma. Kwa hili linalofanywa hapa leo, kwa kweli hatuna cha kusema zaidi ya kupongeza. Na niipongeze serikali yangu inayoongozwa na rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri na mama amekuwa ni rafiki mkubwa kwa watu wenye ulemavu. Tulikuwa naye Dar es Salaam akiwa amekaa na wanawe watu wenye ulemavu wacheza mpira, na hivi sasa wacheza mpira wale wanakwenda katika mpira wa World Cup. Kwa kweli lazima tumpongeze mama, naomba mpige makofi kwa pamoja. Mama vile vile anasimama na walemavu waendesha bajaji. Leo waendesha bajaji wako na CRDB Bank. CRDB Bank imeamua kuwachukua walemavu 1000 na kufanya nao kazi kwa pamoja ili walemavu wale waendesha mabajaji wasije wakaachwa nyuma katika masuala yao ya uendeshaji na kibiashara. Leo niko hapa Kahama kutoa ushuhuda STAMICO, shirika la madini, katika kuazimia siku miaka 50, wameona na wao vile vile waje wakae na walemavu, waone ni nini wanafanya kuhusu walemavu, kuhusu uchimbaji. Kwa maana moja, walemavu wanaweza wakiwezeshwa.
Mtazamaji wa MOHAB TV Online, endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa kuendelea kulike, kusubscribe na kucomment ili endelee kupata habari mbalimbali, nasi tuendelea kuzitafuta na kukusogezea karibu. Lakini pia Mohab Media Group tuko tayari kuhesabiwa ifikapo Agosti 23 mwaka huu katika zoezi la kushiriki sensa ya watu na makazi. Hivyo kila mwananchi unao wajibu kuhakikisha kwamba unashiriki kikamilifu kwa makalani wa sensa kwa kutoa taarifa zote muhimu zinazokuhusu pamoja na familia yako. Kutoka hapo wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, mimi ni Hamisa Musa wa MOHAB TV.